Tena mzee wangu kuja kutuona, na nina furaha sana ya kukuona huko hapo na mchumba wako. Nafurahi sana kabisa. Kitu cha kwanza nakushukuru kwa kazi ulionifanyizia, umenitoa mbali sana.
Baba, hiyo ni jambo la kawaida. Unajua sisi ni wanao na umuhimu wa mtoto akishakuwa ni kumsaidia mzazi. Sasa hatungependa tuone kwamba unaingia jela sisi tukiwa hapa wakati tunakuhitaji kama mzazi wetu, na ndoa yetu ingekuwa vipi wakati haupo?
Tunakushukuru sana, umemwokoa baba. Saa hizi ungekuwa iko jela. Nakushukuru sana baba, tumshukuru sana mchumba wangu, amefanya jambo la maana.
Sana sana sana. Jambo ametumika jambo la maana kabisa.
Tunakushukuru, tunakushukuru sana
Asante. Mimi kikubwa babangu kwa sasa tuachane na yaliyopita, kwa sababu kitu ambacho tulikifanya ni kwa sababu ya upendo, hasa hasa upendo uliopo kati yangu na Shumi. Sasa hivi labda tuanze kufikiria mambo ya ndoa yatakuwaje, kwa sababu singependa nikakawiza au nikalaza damu. Kwa mapenzi nilionao kwa sana, nasema kwamba moyo wangu unaenda mbio, natamani kabisa kuona nikiwa naishi na Shumi.
Sasa unaona, mimi kwa hiyo swali la ndoa na mimi nilifurahi sana, nilikuwa nataka ni muoe ningali hai, nizalie kajukuu, sawa, nizalie kajukuu na mimi nikaone tena, itakuwa vizuri zaidi nifanye ndoa hata katika siku za mbele.
Yes. Kweli baba, si wengine tunahitaji baraka zenu kama wazazi.
Sawa kabisa, na mimi niko tayari kuwapatia hiyo baraka.
Asante sana babangu.
Sawa.
mchumba wangu baba. Kuna rafiki yangu mwenye yuko mjini amenipigia simu eti niende tuongee, kuna kitu anataka kunieleza. Akishaniambia ntarudi niwaambie, si eti
Hamna shida, na mchumba wako ameshasikia, hakuna shida.
Mambo ya mjini tena. Sasa mbona ulikuja niambia kama utaingia mjini?
si ndo nakwambia, na mimi nimekuja kama surprise.
Sawa.
Maana ndio ile telefoni jana ulikuwa unaitika.
Nilikuwa sitegemei, nimesikia tu wanani.
Sawa, mimi nataka niwabariki ndoa yenu, muishi kwa amani,
Ndiyo baba. Kabisa.
Alafu nikisharudi ndo tunaanza masuala ya ndoa.
na hivi ningali hai, ningali hai.
Mimi nahisi kwamba hutokawa.
Sawa, niende naona kajukuu kangu.
Usije ukakawa.
Ndio hivyo nimewaambia, sitaki mengi tena zaidi ya hayo.
Sasa hivi baba anategemea nini kama mimi nitamlipia hizo hela mimi? Mimi sina hela kwa sasa kabisa. Sina hela kabisa. Labda pambane kwa njia zake yenyewe, sababu sana naenda kulewa mimi siwagi naye. Kwanza anajua kwamba ni makosa kulewa lewa, Muislamu mzima na tena mzee anajua dini kabisa.
Lakini unatambua baba ameshazeeka. Mi sioni haja ya kukaa unamkasirikia, ni kukuwa unamlingania tu polepole.
Tatizo lake ni moja, tatizo lake ni moja. Anajua kama na mimi mwenyewe nina majukumu yangu.
Majukumu kweli, maana hata majukumu yako yenyewe naonaga hayana maana. Sasa kama ndio hivyo imeshabidi, inabidi wewe hapana kumkaripia yule ni mzee tena ni baba yetu. Kweli anatukosea, kweli anakosea, lakini unakuwa unaenda naye polepole ili aweze kuelewa.
Kwanza tuachane nayo kwanza, atajijua. Mimi hapo kuna kitu ambacho kinanichanganya kabisa sana, yani sana.
Mhm.
Mimi Shumi simuelewi mpaka muda huu.
Mhm.
Kwa sababu Shumi mimi tulizungumza. Nikamwambia mimi kwa vile ambavyo mimi nina malengo na wewe.
Mm.
Acha kwanza nikuache kwanza usome. Ujue kushona ili mradi ukawa unajua kwamba nina kitu ambacho nakijua kukitengeneza katika maisha yangu. Ukimaliza tuangalie sasa harakati za ndoa. Kuliko akai sasa tuangalie utaratibu wa ndoa utakuwaje. Anaanza kuniambia oh, sijui nataka niende Bujumbura, oh kuna rafiki yangu kaniita anasema anataka nipatie kazi tutumike. Sasa yote ya nini? Ndoa vipi?
Yaani kakangu, tangu nilikushauriaga na kuonyesha huyu Shumi sio mwanamke sahihi kwako, lakini haunisikiagi. Sometimes unanidharau. Huyu mwanamke ni wa kupotezea muda, eh?
Shida sio usahihi. Shida hana mshauri. Unajua kila mtu, kila binadamu anatakiwa awe na mtu ambaye anamshauri vizuri. Yeye hana mshauri, wanaomshauri wote wanamshauri vibaya.
Lakini kaka, ukumbuke inabidi wewe unatumia akili sawa. Umeshamsomesha, amesoma, ameshajua kushona, si tayari hivi napo anakimbilia kwenda mjini. Huko mjini atakao kutana nao eh? Unafikiria atakumbuka we? Na unaona maisha ambayo tumezaliwa ni ya shida ya dhiki. Unaona, mimi kitu ninaweza nikakushauria kakangu, achana na mwanamke Shumi, hakustahili kabisa, hakustahili, hakustahili. Tafuta mwanamke mwingine sahihi kwenye maisha yako.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Naomba ukae kimya. Kwanza nilikuwa hata nimesahau nani ninayemtafutia yako ushauri. Wewe mwenyewe kwanza humpendi. Toka mwanzo nakujua.
Sasa nampendaje? Kwa mfano mwanamke mwenye naona hana malengo na familia, mwanamke ambaye naona kwamba sio mwenye atakuletea kesho faida kwenye familia yangu, mimi hata pia siwezi kumpenda.
Maanake mimi kulipalipa pesa zangu zote ni kwa sababu tu niharibu. Ni kwa sababu nilikuwa nataka yeye hawe mtu ambaye atakuja kuniletea mambo mazuri kwenye familia. Labda aseme hata ewana shemeji yangu nimepata hichi, sijui hivi nimepata hichi. Donki nimtengeneze mimi mwenyewe.
Sawa, na ndo huyu sasa ameshakataa ndoa, anataka kwenda mjini. Ndo ameshakataa ndoa, anataka kwenda mjini.
Wewe. Kumbuka unaongea na nani? Sitaki univurugie akili. Mambo ya kuwa hanipendi hayo hayapo. Sawa? Hayapo. Tena iwe mwanzo mwisho kuzungumza hilo neno. Kama humpendi niachie na nishauri kitu kizima, pana kuniambia nitakufukuta wewe. Nitakufukuta. Hey.
Ndo wazimu wako ameshapanda sasa. Yaani ninapokuambia ukweli ndo unakuwa mkali. Hata sijui eva utajijua mimi kikubwa tu mwanamke mimi sioni kabisa wala hata mimi sitakusupport. Tunataka mwanamke mwenyewe atatusapoti kesho tukiwa na shida na atusaidie, sio huyu mwenyewe anachukua ile hela yako alafu mwisho wa siku hakutaki na anataka kwenda zake mjini. Shindo anaambia eti mwanamke.
Nakusikia. Sasa wewe si nilikuwa nikwambia kwamba utengeneze mapema, umalize mapema. Juu niko na shida ya hiyo milango. Eh. Mimi usiniambie mambo ya kuuza kingine chuma. Hapana, hapana bwana. Vyuma ambavyo nimevinunua najua kwamba vinaenea. Mwa hizi siku mbili tatu au basi vikichelewa sana. Tafadhali, tafadhali. Sawa. Okay, taonana. Sawa, nifanyie nguvu, nifanyie nguvu, sude mbio, alafu malize mbio, alafu nije chukua hiyo milango. Utakuwa umenisaidia, utakuwa umenisaidia. Asante.
Mzee Abbas, niache bwana.
Eba, safi kabisa.
Za siku mzee wangu.
Nzuri kabisa.
Hatuonani?
Ah, tunakwepana bana.
Maisha bwana. Maisha ni hatari, maisha kabisa.
Ndio hivyo tena, unajua hapa ni mjini.
Ni hatari kabisa. Ah, najua kabisa.
Nakwambia maisha yanakuwa magumu.
Vipi na hali mzee wangu?
Ah, safi kabisa.
Za siku upo?
Nzuri. Nipo baba.
Hatuonani kabisa bwana.
Baba nipo, nipo.
Hatuonani mzee.
Nipo.
Mzee Abbas wewe hatuonani mzee wewe.
Wallahi mimi nipo. Wewe ndio unitafuti bwana.
Maisha yanakuwa magumu sana.
Sana.
Unajua kama hivi kutokea hapa kwa ile shamba yangu kule, ile shamba yangu kule.
Ah, hii shamba hapa. Una shamba huko?
Niko shamba huku. Shamba la mihogo kule.
La miogo.
Na angalia pale ni hatari.
Ah, wewe safi.
Kama tulimi ndugu yangu hatuli.
Ndio hivyo tena. Na watu siku hizi wanashughulika na kilimo.
Naam kabisa. Naam.
Ndio. Alafu eba, nakupata kwa bahati.
Naam.
Ndio.
Basi.
Nilikuwa niko nakuwazia. Nilikuwa nasema mshenga nitampata aje? Na nilikuwa najiwaza nikupigie simu.
Na ndio maana sasa, na ndio maana kabisa mtu ambaye mtafuta sana umpata, lakini ukiwa nafasi moja unampata huyo mtu.
Ndio.
Ndio maana Mungu akaniambia pita hapa, pana mtu fulani mtaonana naye.
Unaona kitu ambacho nilikuwa nataka nikukumbushe.
Naam.
Kwa unajua kama nimekutuma kule kwa na ule binti
Kule kwa mzee Amrani kule.
kwa mzee Amrani, na wakasema hivi kwamba miezi 6 ikiisha alafu ndio tuulize, sababu yule mtoto mwanamke atakuwa ametoka kwenye masomo yale unajua kama alikuwa anasomea shule la kushona, Aisha maliza kweli, yuko nyumbani.
Okay. Ukweli kabisa. Kweli. Mzee, kwa kweli nataka niombe radhi. Mzee Abbas naomba radhi kabisa.
Ndio.
Sababu kabisa nimekuwa nimehafirika kidogo kama vile binadamu.
Ndio.
Unajua binadamu ni Mungu akusahau. Na tunaomba tusameane. Lakini swali lako hili nifanyia kazi kwa kesho tukionana katika pale pale katika bunge pale tunaweza tuongea mengi.
Naam.
Unajua kesho mbo nilikuwa nitayarisha kama kuna nafasi ndaenda, ila mamida ya jioni nitakuwa pale kwenye kahawa na tutaonana pale.
Naam. Naam. Lazima tutaongea mengi sana kabisa.
Jitahidi tuongee, alafu tumalize.
Naam. Ni ukweli.
So, unajua kama miezi imetimia.
Ni ukweli mzee. Ni ukweli kabisa mzee wangu. Sio mimi sikuangushaje mzee wangu.
Sawa. Ndio.
Na mzee, basi nenda pale mbele kidogo pale kwa ule mwanangu pale, tena mwale mwanangu pale kidogo, nishuluhishe mambo ya nyumbani.
Najua kabisa. Ndio. Haya, ndio.
Naam. Mzee kitu na hamu ya kuku sana mzee. Nasikia una kuku mengi sana bwana. Na hamu ya kuku bwana.
Usijali kuku siku hizi bana, hamna kuku.
Na hamu ilivunja mfupa ya kuku mzee.
Kaka, kuku zimeisha.
Ah, inshallah. Ewa mzee.
Panabaki vitoto bana, vidogo vidogo hivi.
Hivyo hivyo mzee. Kuvunja unavuja mfupa. Kuvunja mfupa kila meno mzee wangu. Ni hatari mzee.
Umezoea sana kuvunja wewe fupa wewe.
Kijijini hapa mzee. Mzee basi tazidi inshallah.
Naam.
Naam.
Naonana.
Naam bwana.
Inshallah.
Naam.
Eba. Ngoja na mimi nijirekebishe nyumbani kidogo.
Shumi. Shumi.
Abe baba.
Uko wapi?
Niko hapa. Niko nafagia kidogo hapo nyuma.
Hey, sasa
Mbona umependeza unaenda wapi?
siyapendeza. Nataka nipite nitizame watumishi. Naenda kuwatizama watumishi jinsi wametumika. Unajua kwa wakati wa mihindi, tutizame ile mihindi kama imekomaa kusudi tule.
Lakini baba, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Lakini baba, unaona maisha ni magumu, nataka niende mjini nikatafute kazi.
Uende mjini, ina maana uliafikiana na mchumba wako? Mbona ulikuwa umempa ahadi ukimaliza masomo?
Baba, usijali kuhusu hilo.
Hapa
Nikishapata kazi, nikishapata pesa, nitarudi tuoane.
mjini ndio nataka uende. Uwe makini, uwe makini. Mjini sifasi ya kuchezea. Unajua ahadi mliopeana, nakwambia hivyo, unajua kwa nilitokea. Ndio
Baba, usijali hilo nitalifanyia kazi. Na nikishapata pesa unajua mambo yote yatafikia yanakuwa safi.
sawa, ila usimsaliti.
Siwezi kumsaliti.
Sawa, wewe uende, mimi naenda kuangalia kwanza watumishi. Na kingine Shumi, ukifika huko mjini usikose kufika kwa shangazi yako, unipee naye salamu.
Abe. Usijali, hiyo imefika.
Sawa?
Mimi naenda kumalizia kufagia kidogo.
Uende ufagile huko na fagia yako. Na mimi naenda kutizama watumishi.
Haya, uniletee kama.
Haya sasa.
Haya.
Aiman, hakuna siku ambayo ulisha kunichukiza kama siku ya leo. Hivi Aiman, wewe ni mtu ambao unafanya ujinga kama namna huyo? Eh? Aiman, wewe ni mtu wa kufanya hivyo? Tumeshapanga mradi, tunasema kwamba hizo pesa tukishazipata tunatafuta miradi yetu ya kazi.
Sasa wewe unataka nifanyeje sasa?
Ah.
Naambia unataka nifanyeje?
Nilichotaka ni ule mpango tuliopangaga.
Kaka, sikiliza nikwambie, sawa? Kila nilichokipanga kweli ni cha muhimu, ila maisha ya babangu mkwe ni muhimu zaidi.
Babako mko wapi? Babako mko wapi? Umeshamwoa mwanamke?
Kwani ningemuoa vipi sasa akiwa jela sasa?
Aiman, umenisikitisha sana. Umeumiza moyo wangu Aiman. Mtu tumeshapanga mradi mingi. Tumeshapanga kwamba tunahitaji kununua ng'ombe, tufuge ng'ombe. Sio kufanya upumbavu kama namna huyo.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Ila nimechukia.
Ngoja nikwambie, tusilaumiane. Kweli mimi naomba unisamehe. Hata wewe pia ingekutokea ukiwa binadamu ungefanya hili. Sawa? Mimi nilisaidia tu, nilisaidia. Mtu hangeenda jela, niko namtizama. Wakati na uwezo wa kumsaidia, nilisaidia tu. Haya mengine tutatafuta tena baadaye bwana.
Tazama sasa. Tayari ndo umeshaharibu, umeshatoa pesa, mfuko unabaki na ngapi? Huna hata hela. Hivi Aiman, kwani uone kufanya hivi? Kumbe wewe ulicheza mapenzi hivyo. Nilikuwa hata sijakwazia kama unaweza kufanya mambo kama namna haya.
Kaka wewe acha tu. Wewe hujapenda ndio maana unasema hii. Ingelikuwa imemtokea babako mkwe basi na ungeelewa basi maumivu gani nilikuwa nayapitia, stress gani nilikuwa nazo.
Aiman, yaani kusirika kwangu kutanifanya mimi niweze kuchukia pia na wewe.
Sasa hivi tukiwa tunagombana hivi nataka sasa tufanye nini sasa?
Sikugombana Aiman, bali na kuelewesha. Ulichofanya sio kizuri.
Yaani hii si kunielewesha hii. Hii ni kunifokea sasa.
Ah, kukufokea.
Mimi nakuomba ngoja nikwambie, nakuomba unielewe kabisa. Kitu ambacho nikifanya kama nimekosea, nimeomba msamaha, nisamee. Mengine tupange atakuwaje, tutafute pesa kivingine.
Lakini Ayman, utafanya si vyema. Sababu haiwezekani Ayman, haiwezekani. Unatoa tu pesa milioni 2.5 zote unatoa.
Sasa utanifanya niongee vibaya. Sawa.
Alafu umechukiza bana, niache.
Wewe Ajlan wewe.
Bana toka bana.
Ajlan. Njoo bwana. Ah.
Kwa hiyo maana yake ndio tunasema rafiki yako.
Sijielewi, nasikia kwamba moyo hauna amani kabisa.
Njoo ukae. Kikubwa tu tumike, unanionyesha pesa yenyewe umeipata, ikiwa ni ya kumwezi, ikiwa ni ya kuwiki, ikiwa ni ya kusiku, ili mradi tu nione kama